Basi tuangalie Jumaa. Bwana, nisiwachoche sana ndugu yangu bwana, nimekuja tu na habari hapa moja. Watu wengi maki nimekuwa nimepata maswali mengi, watu wananiuliza kuna kiungo wao hamuoni. Kuna kiungo wao ambao msimu uliopita alikuwa tegemezi sana katika timu yao.
Ah, kiungo onekani.
Alikuwa tegemezi mno mpaka fainali kama nakumbuka alipata mpaka kadi nyekundu, mpaka ile ibidi kidogo nilegeze kodi. Pata mpaka kadi nyekundu fainali. Sasa hawamuoni kiungo. Bwana kiungo jamani, mwalimu anasema hayupo kwenye mipango yake.
Siri anatoa macho tu.
Eh?
Eh?
Yes, mwalimu.
Kocha anasema hivyo?
Mipango yani style anataka yeye kwa kiungo anaona haioni. Na ndio maana kiungo haonekani.
Ah.
Kuna vitu vingi vinaendelea, sio tu uliona jana yale ya mchana, kuna mpaka ya jioni pia kuna mambo mengi yanaendelea. Kwa mwalimu na falsafa zake anavyotaka yeye, ametazama ameona kiungo atamchelewesha.
Eh?
Kwa kweli alikuwa mbora ila kwa falsafa za mwalimu
Koka mweka pembeni.
Aliyepita.
aliyepita, kwa falsafa zake yeye anaona kiungo atamchelewesha. Na kweli ukiangalia hii mechi ya ngapi umuone kiungo?
Kiungo haonekani.
Na je, vipi wanaocheza? Wanakupa kitu japokuwa hawafungi tu, wanakupa kitu.
Eh?
Timu si ina flow vizuri bwana. Ila tu sasa tena mwalimu ndo
Nafasi zinatengenezwa.
Kwa alikula umeme kwenye fainali?
mjani. Finali kwenye finali. Kwa utajua finali gani?
Ah.
Nimekupa tu jibu rahisi hilo.
Niko slow hivyo.
Msimu uliopita alikula umeme. Kwa tena mechi muhimu sana ilikuwa.
Ah.
Ilitakiwa afanye comeback, kashindikana.
Na
Wewe umesema nyepesi, mwaka ngumu hivi au?
Akala umeme. Kwa yupo kwenye mipango ya mwalimu.
Ya kocha. Do.
Kwa hiyo watu wa
Kiungo anajua? Yeye anajua.
Sasa wewe mtu jamani, ukienda msibani usiulize nani kafiwa. Tazama tu machoni basi. Utagundua huyu ndo aliyefiwa. Utaona tu macho mekundu nini, mtu analia sana, najua huyu ndo mfiwa. Japokuwa mara nyingi tu waliagi mama yetu msibani. Kila mtu atalia mama yangu, mama yangu, japokuwa kwa ndugu 10. Wajunge kwa pamoja kusema mama yetu, mama yangu. Wewe imechanga ngapi umuone? Toka aje naniliu. Aje nani?
Ah, sijamjua sasa mimi hata kumuona nitajuaje sasa?
Aje naniliu.
Nasi ndo anajua hapo bana kiungo gani?
Aje mbaki
aje nani ule
wa msanii.
wa kwenye Prison Break yule.
Prison Break. Nani wewe Prison Break? Nani wewe?
Michael Scofield.
Toka aje Scofield. Umeona hii mechi ngapi? Wewe tazama vizuri. Toka
Kiungo haonekani.
Sema hapo sasa umefungua sana kodi hapo. Hapo kodi umeiachia mwa.
Toka aje Scofield wewe umeona mechi ngapi kiungo umuone?
Kiungo haonekani.
Mechi zote muhimu unazozijua wewe.
Na wakipigwa tu lazima wenyewe wamtaje kiungo
Wanamisa umuone, wanasema ili eneo lile yeye ndo anafaa.
Eh.
Maana naye kidogo na tabia ya kukata kata kata umeme. Kama jina lake vile.
kama jina lake.
Maana ngeke labda naniliu ni una
Jimbo la jamaa yetu, si jimbo la jamaa yetu.
Sema kwenye picha jezi alikuwepo.
Toa tu ile ai kuleka ai. Picha za jezi.
Tayari katika eneo alikuwa anapiga picha nilipita pale niliona. Nilikuwa na shughuli zangu.
Yes, sababu si umesajiliwa mpo 30. Kwa hiyo haina shida. Ila mimi Scofield kwenye mipango yangu haupo, kwa sababu ninachokitaka mimi Scofield nataka viungo ambao na niulize ndugu yangu.
Eh. Kwanza nikuulize swali. Yes, Scofield yuko kwenye mipango ya
Aye. Hata
maana yake anaweza kaa ajifanya naye ana mipango yake.
Eh.
Je, yuko kwenye mipango?
sasa hii ya Scofield hii nitaambia kesho shida ni nini?
Ah, okay, kesho.
Hii wala haingiliani na ufundi wa kiwanjani ya Scofield.
Basi hakuna tabu.
Uliona jana yale, uliona yale mchana yale, ndio yanaingiana mpaka kupata matokeo mabovu pia.
Lakini hilo utatuambia zaidi kesho.
Kesho basi hamna tabu.
Kesho nitaambia, sio leo twende tu kwamba Scofield, mimi Scofield sina mipango na kiungo wenu mnamtegemea.
Ila kwa leo kiungo.
Nimemaliza.
Sports Arena.